Karibu katika mada yetu muhimu ya leo inayohusu maana, aina, matumizi na changamoto za akili mnemba. Ni mada ambayo ni pana sana, lakini ni mada ambayo ni nyeti kabisa, ambayo tunaweza tukatumia muda mrefu kuijadili na tukaangalia sasa faida zake na hasara zake. Mimi naitwa Padre Dr. Aidan Msafiri, ni mtafiti mwandamizi na mwanzilishi wa taasisi ya mazingira ya Kilimanjaro Consortium for Development and Environment iliyoko hapa Moshi. Sasa tunapoangalia mada yetu hii, ni vizuri tuangalie kwanza neno la Mungu. Na naamini kabisa wewe msikilizaji unayesikiliza una imani. Huenda wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu au sio Muislamu wala sio Mkristo. Lakini sisi sote ni watoto wa Ibrahimu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 tunasoma sisi wana wa Ibrahimu, tunasoma sisi wa Kristo na Waislamu tunasoma yafuatayo. Moja, Mwanzo 1 26 hadi 28. Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura yetu atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Basi Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, naam, kwa mfano wake Mungu alimuumba, aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mungu akawabariki na kuambia, zaeni muongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mwatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kitembeacho duniani. Zaburi ya 115 pia inatueleza kuhusu umuhimu wa maisha yetu tulioumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama watu wa imani, nafikiri hiyo tafakari ni muhimu katika utangulizi wetu wa kuangalia na kuzama katika mada hii. Akili mnemba, wazungu Waingereza wanaiita artificial intelligence. Ni nini? Ni nini? Kwanza nitoe tahadhari. Kuna watu wanafikiri akili mnemba ndio kila kitu. Kuna watu kundi jingine wanafikiri akili mnemba si chochote wala lolote, na kuna wengine wanachukulia tu poa. Sasa akili mnemba inaweza ikatafsiriwa katika hatua hizi kuu nne. Kwanza ni mfumo wa akili bandia inayoiga mfumo bandia wa mashine wa teknolojia za mashini inayoiga nini? Inayoiga utambuzi na utendaji wa akili ya binadamu. Na mwanadamu ana madirisha makuu manne, ana mambo makuu manne aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. La kwanza ni roho. Kwa hiyo roho ndio inayotoa uhai, ndio engine, ndio mashini ya kufanya mtu anakuwa hai. Akili mnemba haina roho. Pili, binadamu ni akili. Akili mnemba ni akili. Kwa hiyo binadamu hapa anafanana sasa na akili mnemba ambayo ina akili lakini haina roho. Tatu, binadamu ana mwili, mwili wa nyama, mwili wenye damu, mwili wenye nerves, mwili wenye moyo, mwili wenye biolojia, lakini mwili wenye hisia, emotions. Akili mnemba kuna mwili, mashini fulani, kompyuta fulani, gadget fulani, lakini si miili kadiri ya Mungu alivyoumba, kama tulivyosikia katika somo hilo la Mwanzo sura ya kwanza aya 26 hadi 28, ambalo limetuelezea vizuri kabisa, aliwaumba mwanamume na mwanamke. Sasa hizi robots zinazotumika kama mwanamume na mwanamke sidhani kama zinafanana na binadamu kama Mwenyezi Mungu alivyoumba. Na Mungu aliwaambia watawale, waendeleze dunia, samaki wa majini na ndege wa angani. Sasa roboti na mashini hizi zinaweza zisiweze kufanya kazi hiyo kama Mungu alivyotaka. Pili, akili mnemba inatokana na mageuzi makubwa ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, hasa kuanzia mwaka 1980 hadi leo. Kwa hiyo ni mageuzi, ni mabadiliko, ni ukurasa mpya wa maendeleo chanya katika kufikiri, katika ubunifu, katika kugundua na ugunduzi wa mambo mengi ya kisayansi. Tatu, akili mnemba au artificial intelligence inatumia jukwaa au njia ya kupitia akili bandia, roboti. Kwa hiyo robots ndo zinatumika kudeliver, kuonyesha sasa ni nini kinachojiri katika maweza hayo ya sayansi na teknolojia. Na nne, akili mnemba au artificial intelligence ina faida. Ina faida kubwa, ina fursa kubwa, lakini hatari na changamoto lukuki lukuki nyingi hazijagundulika. Watu wanaongelea kuhusu faida, ndiyo zipo. Watu tunazungumzia kuhusu hasara, changamoto, ndiyo zipo. Lakini naamini kuna hasara 90% binadamu, mimi na wewe unayenisikiliza, hatujaweza kuzigundua, na tutakapokuja kuzigundua itakuwa too late. Akili mnemba itakuwa imeshaharibu maisha, imeshatumaliza. Na yeah, leo hii tunaona kuna vita vinavyopiganwa kwa kutumia akili mnemba. Tunaona Waisraeli wanatumia sasa hivi maroboti na madrones kumsaka mtu. Ameketi ofisini kama hapa, ameketi nyumbani kwenye kochi, anapasuliwa tu. Sasa hiyo ni artificial intelligence ambayo ina hasara pia. Watu wakiwa na bifu na wewe wanakusukumia tu kwenye drone, ukiwa kanisani, ukiwa ofisini, wanakulenga wewe kama wewe, unaondoka. Sasa hasara ni nyingi, hasara ni nyingi. Swali muhimu labda tujiulize, je, ni nini kinatokea pale teknolojia inapokuwa na nguvu kuliko binadamu? Ni hatari, ni hatari kubwa kabisa. Kunakuwa na nguvu zaidi, more power. Kunakuwa na dhana hii kwamba wanaobaki duniani ni wale wenye nguvu, wadhaifu kwa heri. Kunakuwa na spidi kali mno ya kuwavuruga na kuwachanganya watu. Hiyo spidi ni kali na ni kubwa ya kuvuruga watu kisiasa, kiuchumi, kimaadili, kimaono, kihisia, kijinsia. Hiyo spidi, hiyo nguvu ni kubwa mno, ni hatari. Kunakuwa na nini? Kunakuwa na ongezeko la sintofahamu katika kapu la elimu, katika utafiti. Wanaita knowledge paradoxes. Leo hii kuna watu wanafanyiziwa utafiti na akili mnemba. Una Google, unaingiza tu data inakuonyesha hii na hiki. Sasa hilo athari yake ni kwamba linafanya akili yetu inalala pia, ile Mwenyezi Mungu aliyotujanjia, ile Yawe, ile Rua, ile Ngai, ile Omukama, ile Ebeneza aliyotujalia tuifanyizie kazi. Maanake Mungu ni akili, akatujalia akili. Mungu ni upendo, akatujalia upendo, tuutumie, tueneze. Sasa hiyo sintofahamu, hasidhani kama tumeshagundua ukubwa wa uharibifu wa sintofahamu ya akili mnemba. Akili mnemba ni moja kati ya changamoto kuu 10 za kidunia. Kuna kitabu hapa nimekuja nacho kutoka Ujerumani mwezi umepita, kinaitwa Mega Threats, majanga makuu 10 ya dunia. Na ukiangalia hapa kimeandikwa kwa Kijerumani, lakini sasa mimi najua Kijerumani zaidi kwa Kiingereza. Janga kuu la 4 ni akili mnemba, inaitwa kwa Kijerumani Künstliche Intelligenz, Artificial Intelligence. Yaani ni janga baada ya majanga yote haya ambayo leo hatuwezi kuyazungumzia. Ni janga namba 8. Top 10 ni namba 8, akili mnemba. Mega threats, threats, challenges, mega challenges, mega risks. Ndio hizo hapa namba 8. Wamefanya utafiti wenzetu. Sasa kwa kifupi, akili mnemba inavutia sana, inanoga sana, hasa katika dunia hii ya uvivu, uvivu wa kufikiri, uvivu wa kuzima betri ya akili, uvivu wa kutokujiongeza, uvivu wa kutokuona mbali, tunaona tu mbele, uvivu wa kutokufanya lolote linalo lenye tija, uvivu wa kutokuangalia substance ya information tulio nayo. Dunia ya leo kuna habari nyingi sana, lakini nyingi ni uchafu, ni ushuzi. There's a lot of information, lakini substance ndogo, kiduchu kabisa. Yaani kuna milima ya information kwenye social media, kwenye Google, kwenye mitandao ya kijamii, lakini substance, tija iliyoko kule ni kaduchu, kaduchu kabisa.
Sasa akili mnemba inaleta mambo mengi mazuri, lakini changamoto mpya za kibinadamu mpya, I'm saying mpya, na kila dakika kuna changamoto mpya. Tangu umefika hapa ofisini kwangu hadi sasa hivi kuna changamoto mpya zimeshaibuka kuhusiana na akili mnemba. Na utakapotoka nje ya mlango wa ofisi yangu itakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo inaleta changamoto mpya za kibinadamu, za kiutu, za kijinsia, za kihisia ambazo hazikuwahi kutokea na zitabadili maisha na mwelekeo na mwendo wa binadamu, maisha ya binadamu forever and ever. Sasa tuangalie hatua ya kwanza. Je, akili mnemba ziko za aina ngapi? So artificial intelligence ziko za aina ngapi? Ziko za aina zifuatazo. Akili mnemba ya kibiolojia, na hii inatumika katika matibabu, kutatua ugumba, kutatua utasa, kutatua uhanithi kwa wanaume na wanawake. Akili mnemba ya kibiolojia number 1. Namba 2, akili mnemba ya kifilamu. Kuna filamu nyingi sana leo zinazobadili tasnia na fani ya utamaduni na fani ya filamu duniani kote, sio tu kule Hollywood na Bollywood na wapi, duniani kote. Kwa hiyo leo hii kuna filamu nyingi ambazo si za kweli, lakini zina mvuto mkubwa kuliko wewe leo hii ungesema unatengeneza filamu ya uhalisia na ya kweli. Kwa hiyo akili mnemba za kifilamu au ya kifilamu katika hatua ya kifilamu. Tatu, akili mnemba ya kimazingira. Huhitaji kuwa na bosi anaye mwenye nyama kama hii hapa, mwenye hisia au jinsia kama mimi na wewe. Atakuwa bosi mashini, bosi robot ambaye una put in information, ana database na anaangalia kinachotaka kifanyike na ana command na anafanya hilo. Namba 4, akili mnemba katika kutoa majibu ya dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, hasa watoto wadogo, mfano ugeuzwaji wa waimbaji, wachezaji, magwiji wa muziki duniani. Wanafanywa, wanawekewa sura tu. Vijana wengi hasa watoto siku hizi, kuna miziki ya Tanzania ya kina Harmonize na Diamond Platnumz na wengine wengi. Kwa hiyo kuna watoto ambao atapenda yeye sura yake ibadilishwe iwe ni ya Harmonize katika utoto wake, kichwa chake, au sijui ya mwanamuziki mkubwa sana duniani siku hizi, ana muziki mizuri, hata mimi naupenda muziki, napenda muziki yake mizuri mizuri, lakini Taylor Swift. Taylor Swift anapiga muziki ulionyooka. Lakini sasa akili mnemba hatari zake ni kwamba kuna watu watakaochukua sasa kwenye akili mnemba katika teknolojia sura ya Taylor Swift na kufanya watoto wao waonekane shuleni au waonekane kwenye profile photo au kwenye WhatsApp au kwenye Instagram kama Taylor Swift. Na hiyo ni balaa. Tunarudi pale sisi watoto wa Ibrahimu, Waislamu na Wakristo. Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake, sio mfano wa Taylor Swift wala wasanii wakubwa wa muziki au wachezaji wakubwa na bora duniani wa filamu au wa michezo ya soka au na kadhalika. Namba 6, akili mnemba katika fani ya uchumi, tasnia ya uchumi na ajira. Kuna kazi nyingi ambazo leo hizi zinataifishwa, zinapotezwa, zinafutwa ajira na kazi. Kwa mfano ukarani. Mtu leo hii anayesomea ukarani huyo anajitia katika matatizo yasiyokuwa ya sababu. Kuna wakati utafika miaka labda miwili mitatu inayofika, makarani hamtahitajika, akili mnemba itafanya kazi yote. You just put in the program, ina type, inafanya kazi za ukarani. Kuna akili mnemba ya kiteknolojia, matumizi ya roboti kuliko watu. Na takwimu zinaonyesha kwamba tunakoelekea miaka 15 ijayo, 20 ijayo, takribani mwaka 2050, zaidi ya kule Amerika, zaidi ya asilimia 75 ya kazi za uzalishaji wa magari viwandani, katika kwa mfano jiji la Detroit, Michigan. Ni sehemu kubwa kihistoria ya uzalishaji wa magari ya aina nyingi ya Kiamerika na yanauzwa duniani kote.
Lakini kule Michigan, Detroit, wanasema mwaka 2050 watu ambao walikuwa labda 1000, 2000, 3000 kwenye kiwanda watahitajika tu watu wanne wana operate yale vile viwanda vya magari kule Michigan. Mwisho, akili mnemba ya ngono. Leo hii kuna hatari za uchakachuaji wa sura. Tumesoma katika kitabu hiki cha Mwanzo kwamba Mungu akawaumba, alimuumba mwanamume na mwanamke. Sasa hizi akili mnemba ndio watachakachua mwili wa mwanamke, atatengenezwa kama mwanamke, mashini, robot. Mwili wa mwanamume utatengenezwa kama mwanamume, robot, kiroboti roboti. Miili, urembo na urembo wote na warembo wote kadiri ya mihemuko ya dunia na wanaume. Lakini sasa tujiulize, lengo lake ni nini? Hatari zake ni ili kushawishi hamu ya tendo la ngono. Sio tu hiyo, hata katika sio tu katika heterosexual, mahusiano ya kiheterosexuality, heterosexuality, bali pia hata homosexual, LGBTQ itaongezeka. Sasa hatari iko hapa, idadi ya watu itapungua. Vijana wengi na watu wenye hela, na kuna ambao wameshatengeneza maroboti ya kike, hawatahangaika kuoa mwanamke ambaye saa nyingine anakasirika, saa nyingine anazingua, au mwanamume anayezingua. Anatafuta hilo limashini, anaweka umeme, akishaachana nalo linashika adabu kwa heri. Kwa hiyo kuna mabadiliko yatatokea for the worst, mabaya kweli, yatakayoharibu mahusiano ya kibinadamu kabisa kabisa. Sasa tuangalie sehemu ya pili au stage number 2, ni changamoto zipi sasa tunazozijua? Naomba nitaje zile tunazozijua ambazo ni 40%. 60% hakuna mimi wala wewe anayezijua, anayezifahamu. Kwanza, athari namba 1 ni kule kupokea na kupokonywa kwa usiri. Usiri, hakuna tena siri. Kila kitu kitakuwa ni kadamnasi. Everything will be public. Namba 2, hatari ya kutenga akili, roho, mwili na maadili katika maisha. Tumesoma na tunasikia katika kitu kinachoitwa kitaalamu anthropolojia ya Kikristo. Yaani binadamu ni roho, mwili, akili na maadili. Akili mnemba ina akili tu, hivi vitatu vingine vimewekwa pembeni, vimetupwa kapuni, havipo. Sasa kuna kutengwa hapa kwa akili kwenye kuna kwa roho katika akili, mwili katika akili na maadili mema katika akili mnemba. Tatu, kuna ongezeko la kukosekana uwazi hasa wa wagunduzi wa akili mnemba kuhusu athari za muda mrefu kwa binadamu, kwa mazingira, kwa jamii, kwa uumbaji. There is no transparency. Watu kwenye zile sehemu ambazo ndio ubunifu umekuwa sana. Kule Marekani kuna sehemu inaitwa Silicon Valley. Silicon Valley ni namba 1 katika ubunifu wa teknolojia wa akili mnemba. Na kule India kuna mji unaitwa Bangalore ni namba 2. Na sehemu nyingi za Scandinavia na Ulaya na Ujerumani na wapi. Sasa hakuna uwazi. Hakuna uwazi. Namba 4, kuna hatari za mashini kuwa miungu watu. Kuna kitabu nimesoma kinaitwa Playing God, kumcheza Mungu. Yaani sasa akili mnemba na teknolojia inajifanya ni Mungu sasa. Mungu aliyeumba mwanadamu, Adamu na Hawa kwa sura na mfano wake, akili mnemba inajaribu sasa kuwatengeneza, kuwafinyanga, kuwaweka wanadamu kadiri ya akili hiyo, kadiri ya teknolojia, kadiri ya matakwa ya teknolojia na sayansi. Na namba 5, kuna kupotea kwa dhana ya kina ya maana ya maisha, the deep sense, the deep meaning of life. Maisha sio tu uzalishaji na maendeleo. Maisha ni uhuru wa kweli wa wana wa Mungu. Maisha ni heshima, maisha ni mshikamano, maisha ni utu. Namba 6, akili mnemba inasababisha kutoweka haraka sana kwa ubora wa kazi ya wanadamu dhidi ya uzalishaji holela na wingi wa roboti. The quality of human work. Ile ubora wa kazi ya binadamu. Hata tu ile utu na ubora. Kwa mfano, mtu akikuletea chakula hotelini au sijui wapi, au hata chakula au maji akakuletea, kuna kitu zaidi ya kile alicholeta.
Kuna utu, kuna upendo, kuna empathy, kuna sympathy. Lakini roboti likikuletea chakula, maji, keki, sijui nini, ndiyo utakula kile ambacho ungeletewa na mwanadamu, lakini kuna kitu kinapungua. Ndio maana Watanzania pia tumelelewa tofauti na Kenya. Ukienda mahali hata unanunua maji au unanunua soda, hata kama unanunua mandazi, unasema naomba soda, naomba, lakini you are paying. Sasa kwa akili ya haraka haraka ya wenzetu, leta, nataka hiki, ndio you are paying, lakini huwezi kulipia ule upendo ulio katika pazia ya kile yule anayekupatia. Ya? Anaweza kukuletea na sumu, anaweza kukutupia akakurushia, kwa vile umelipa akakurushia ukadaka, sawa, umelipia, lakini kuna kitu you are lacking kinachokosekana. Namba 7, hatari ya vita vya kiakili. Vita vya kiakili, drone wars, vita vya kiubunifu na hatimaye kumfanya huyu mwanadamu Homo sapiens kuwa homo idioticus, anakuwa binadamu mpuuzi, binadamu mjinga, idiots. Anakuwa binadamu anayefikiri, mwenye maono, mwenye njozi, mwenye ubunifu wa kimungu. Maanake Mungu ni akili, Mungu ni ubunifu. God is innovative, God is creative. Ndio maana ameumba ulimwengu, dunia kwa siku hizo sita, na siku ya saba akapumzika. Akapumzika. Tunasoma sisi wana wa Ibrahimu, sisi wa Kristo, sisi Waislamu, Agano la Kale, wote tunaliamini. Kwa hiyo alikuwa mbunifu. Sasa tukiacha kuendeleza ubunifu ule wa kimungu, ubunifu huo aliotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyotujalia Yawe, Ebeneza, Rua, Ngai, tunakuwa ni magogo, tunakuwa ni mawe, alafu tunafuta akili ya kimungu, tunaambia mashini, please could you think for me? Mimi sasa nimeamua kufunga akili, nimeamua kuwa mjinga, nimeamua kuwa tahira, nimeamua kuwa zuzu. Kwa hiyo fikiri kwa niaba yangu, dunia itakwisha. Kwa hiyo akili mnemba ina athari hiyo. Namba 8, kuongezeka kwa mkato wa tamaa hasa miongoni mwa wale wasio na uwezo wa kutumia, kukuza na kubuni akili mnemba. Wanakata tamaa. Kwa hiyo kuna kundi la kwanza linalokimbizana na kukimbia na opportunities zilizoko katika artificial intelligence, na wale wengine wanasema sasa sisi hatuna chochote, hatuwezi kubuni, hatuwezi kusaidiwa chochote. Kwa hiyo ni shida. Namba 9, hatari za kupungua kwa uzao. Nimelizungumzia hili. Hizo akili mnemba na robots zitakazokuwa zinafanya tendo la ndoa na kuoa na kuoana, kuhusiana na kuhusianishana, hawawezi kuleta watoto, hawawezi kuzaa watoto. Kwa hiyo kutakuwa na kupungua kwa uzao, idadi ya watu duniani na uendelevu wa familia, wa jamii na maisha kwa jumla. Na mwisho, hatari ya kuongezeka kwa silaha hatarishi zisizoonekana, lethal autonomous weapons, na zimeanza kutumika. Nyingine ni hewa tu. Kwa hiyo unaona mtu ametoka utoto akaingia ujana, ni mrefu, ana mwili mkubwa, lakini bado ni mtoto kifikra, kiroho, kimaono, ni mtoto wa miaka 7. Kwa hiyo unashangaa anafanya mambo ya kipuuzi, unamlaumu, kumbe wa kulaumu ni akili mnemba. Wa kulaumu sio yeye, wa kulaumu ni akili mnemba iliyokurupusha zile vitamini na zile nguzo muhimu za makuzi za kumtoa, kumuibua, kumvusha kutoka utoto kuingia ujana, zikawa zimecollapse, zimeliwa na mchwa akili mnemba. Akawa bado kwenye ICU ya maisha ya kiroho, maisha ya kihisia na kadhalika. Kwa hiyo utoto unaharibiwa sana, hasa ubongo wa watoto. Na kwa vijana, vijana wengi wanabakia kuwa watoto. Vijana wengi leo hii, kila vijana 10 unaokutana nao, 10 unaokutana nao barabarani, kwenye gari, 6 bado wana mawazo ya kitoto, kutokana pia na athari za teknolojia. Hawakukuzwa na kulelewa na wazazi na tunu za kibinadamu. Kwa hiyo wamefikia hatua ya kuvunja ungo na kubalehe bila ya kuingia utu uzima, bila ya kuingia ujana. Biologically wamebalehe, wamevunja ungo, lakini kiakili, intellectually wamebakia watoto. Kwa hiyo unaona mtu mkubwa kumbe akili ya kitoto. Mtu mkubwa kumbe maono ya kitoto. Mtu mzima mkubwa kabisa Lakini maono, roho ya kitoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wataalamu wa teknolojia na roboti hawatakueleza hili. Hili la kimungu hili. Elimu ahera, hili la kimungu. Ni spirituality, ni theolojia ya kuangalia akili mnemba. Pia kuna kutoweka kwa hisia chanya za usikivu, attentiveness. Kati ya vijana 10 unaokutana, vijana 7 hawana subira, utulivu wa kusikiliza unachowaambia, unachowafundisha, iwe msikitini, iwe kanisani, iwe kwenye lecture hall, iwe ofisini, iwe barabarani, iwe kijiweni. Hawako, wako na wewe kimwili, lakini ile attentiveness, ile afya ya usikivu 7, yani 70%, hakuna kitu. Kwa hiyo attentiveness, lack of attentiveness imekuwepo. Na zaidi pia uharibifu wa maisha ya wasichana zaidi. Utafiti umefanyika Uingereza, kuna kitabu nasoma hapa kinaelezea kwamba wasichana ndio waathirika wakubwa zaidi wa akili mnemba na athari za akili mnemba kuliko wavulana. Kwa nini? Wasichana wana huo mfumo Mwenyezi Mungu aliowapa wa kuwa na emotions kali zaidi, hisia kali zaidi kuliko wavulana. Wanawake kwa jumla huwa wanakuwa na wanafikiri kwa lugha ya picha, wanafikiri kwa moyo, kwa hisia. Wanaume na vijana wavulana wanafikiri kwa akili, very abstract. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kule Uingereza kwenye utafiti uliofanyika wa social media use index na athari zake, effects, wasichana wanatumia masaa takriban 40 kwa wiki katika mitandao, na wanaamini sana. Kwa bahati mbaya, wasichana wanaamini sana wanachokiona kwenye mitandao kuliko wavulana, na wanaamini sana wanachoambiwa na boyfriends wao au na girlfriends wao katika dunia hii pia ya homosexuality, ya ushoga na usagaji, kuliko wavulana. Kwa hiyo waathirika wakubwa leo hii wa maisha katika emotional level, katika jukwaa la hisia na vionjo ni wasichana. Wasichana wanasema wasichana wanahitaji zaidi more of social cohesion than boys. Kwa hiyo afya ya akili ya wasichana iko katika hatari ngumu zaidi, hatari kubwa kuliko wavulana. Mwisho, hatua ya tatu. Je, kanisa, dini vinapaswa kufanya nini? Watu wa imani, watu wa madhehebu mbalimbali wafanye nini kuhusu ujio wa akili mnemba? Sisi kama Wakatoliki, Baba Mtakatifu Francisco alipokea ujio wa akili mnemba kwa furaha na huzuni. Naomba nipige muhuri hapo. Kwa furaha, opportunities, fursa zilizoko, lakini kwa huzuni kubwa. Maana yake nini? Baba Mtakatifu anasema akili mnemba si baraka tu, bali ni balaa la kutosha, balaa kubwa, balaa kweli kweli. Tarehe 28 mwezi wa pili mwaka wa Bwana 2020, taasisi ya kipapa kwa ajili ya kulinda maisha, The Pontifical Academy for Life, ilikutana na kampuni kubwa ya Microsoft na IBM, International Business Machines, na pia shirika la chakula duniani FAO na Wizara ya Ubunifu ya Italia. Kwa lengo lipi? Kuzungumzia fursa na changamoto za akili mnemba, ili akili mnemba isaidie maendeleo ya mtu binafsi na maendeleo ya wote, lakini pia kuibua na kuonyesha changamoto za akili mnemba. Na waliona mambo haya, walisema akili mnemba ni wimbi linaloenda kwa kasi mno, ni hatari. Hata ukipanda gari linaloenda mno haraka, ni hatari, ni hatari. Akili mnemba inaathiri tamaduni njema, inaathiri lugha njema, inaathiri michezo myema. Mwanadamu wa leo yupo njia panda, hajui afanye nini, hajui afuate nini, amfuate Mungu, afuate robot, afuate wazazi, afuate robot, afuate walezi, afuate robot, afuate shehe, afuate robot, afuate askofu, Padre mchungaji afuate robot njia panda. Ni muhimu mwanadamu akawa katika kujielewa na kujitambua ili atumie akili yake kwanza kwanza, alafu ajazilie na ya akili mnemba. Waswahili wanasema akili ya kupewa jazia na ya kwako. Sio kila uvumbuzi ni mzuri na unatija. Hilo la maana sana. Sio kila uvumbuzi, sio kila innovative move is relevant, is useful, is advantageous. Hali iliyo sasa hivi inaleta fears nyingi sana. Hatima ya mwanadamu inapaswa kufikiriwa upya kimungu, kibinadamu na kibingu. Hivyo Kanisa Katoliki linasisitizia, narudia tena na tena, mimi kama padri wa Kikatoliki, kama mtu wa kanisa, kama mtu wa imani ya Kikristo, kuwa lazima tunu zifuatazo zizingatiwe. Tunu uwazi, tunu hofu ya Mungu, tunu ujumuishwaji, inclusiveness of everything, tunu uaminikaji, reliability, vitu viwe vya uhakika na sio vya kubahatisha, na tunu ya usalama, security, na usiri muhimu wa kila mtu. Vikitoweka hivi, akili mnemba itakuwa ndio Mungu wa sasa hivi na wanadamu wataingia mahali pabaya